Mheshimiwa Ayub Savula ambaye atakaribisha gavana wetu. Tukaribisha Savula kwa makofi.
Asante, asante Mheshimiwa Seka. Abandu beshirotsa. Bwana asifiwe nyote. Bwana asifiwe wazee hapa. Bwana asifiwe wadosi huku. Khumera bananga Ayub Savula Ngatia, omwana wa pasta. Si mmeniona hapa mara kwa mara. Najua tumekuja leo mkutano ya kukampeni na tumesahau kiongozi mmoja anaitwa Peter Salasya kutoka Mumias. Wacha nimkaribishe, tumevunja protocol kidogo, waongee for 1 minute tukimbie ile mkutano mwingine.
Asante. Thank you. Abandu ba Khwisero mulembe. Murabalamu ta? Basi, esie nangwa Peter Salasya, mimi nimesimama kiti cha ubunge kule Mumias East Constituency. Naona wengi mnanionanga kule kwa ma TV, lakini leo mmeniona live live, si ndio? Nataka tu kuambia kwamba mimi kama mbunge wa Mheshimiwa Fernandes Barasa, ati huko tumeshasema ni tick. Watu wa Khwisero mnasema Barasa tosha? Mnasema tosha? Alafu nikiwa huko nilikuwa nikionanga mheshimiwa huyu, Mheshimiwa Seka amenunua mabasi kwa mashule, ametengeneza magorofa. Huko kwetu huko Mumias East hakuna kitu kama hiyo. Haki mimi najionea tu maneno makubwa haki. Haki huyu jamaa namuonea tu haki. Aya, aya, aya. Asanteni sana. Mmeona mdosi wangu hapa? Asanteni sana, mbarikiwe.
Umeona kijana hatari kutoka Mumias East anaitwa PK. Huyo yuko ndani tayari. Huyo ni sure bet kama Mheshimiwa Aseka Miradi. Wandu ba Khwisero, mimi nimefika hapa niwajulishe ya kwamba nilikuwa nawania kiti ya gavana ya Kakamega County. Si mmeniona hapa mara mingi nikitafuta, nikikampeni, nikitafuta hii kiti ya gavana. Si nimekuwa kanisa hapa Shirotsa Catholic Church. Hata mwezi uliopita mliniona. Lakini baadaye tukakubaliana kama wajumbe wa kaunti ya Kakamega na sekretari wetu alikuwa Mheshimiwa Aseka Miradi, ya kwamba lazima tujipange ndio tuwin hii kiti. Sema ng'ombe moja haiwezi lima shamba. Tukakubaliana kama wajumbe, mimi nishikilie upande huu na Bwana Fernandes Barasa ashikilie upande huu, tuwekwe mchoki pamoja, tuwekwe jembe, tuende kulima shamba. Mnakubaliana uhusiano wangu na Mheshimiwa Barasa? Wangapi wanasema wanakubalia hiyo? Khwisero, kumbe mmebadilika ama mlikuwa mnadanganya mimi? Lakini sawa, sasa hii tuko sawa sawa. Tumeshikana vizuri. Pia mimi nikafikiria mtoto wa pasta, nikajiangalia na huyu Mheshimiwa Seka tutamwacha wapi? Mimi nikaongea na Mheshimiwa Barasa, nikasema mkutano ya kwanza tuweke Shirotsa, penye watu wa Shirotsa walikuwa wameniombea wa Catholic Church niwe gavana, tukubaliane ya kwamba tumeshikana na mrengo wetu unaitwa kuanzia leo Barasavula. Sawa sawa. Mrengo inaitwa namna gani? Mrengo inaitwa namna gani? Si mnaona inaingiana? Sasa ukienda tu kwa ballot ukiona jina inaanza na Barasa, unaweka tick. Sawa sawa. Alafu tumekubaliana kwa vile hapa Khwisero tuna the strongest candidate anaitwa Aseka Miradi. Mimi nimefanya maendeleo Lugari. Wewe si mwere na wewe kuja nikupatie kitu utoke hapo. Ama kuremu si mwere hiyo. Haya, kula 1,000. Haya, enda kaa chini. Hiyo ni baraka. Amepatia Mheshimiwa Aseka Miradi esimwero, si ndio hiyo? Tukakubaliana na Aseka Miradi. Na kimila ya Waluhya nyinyi mnaelewa vizuri sana. Amaika kabiri kakafuka msuma. Amaika kabiri kakafuka msuma. Tukasema Barasa amaika, Savula amaika. Na maika kaka tarudi wina. Na maika kaka tarudi wina. Sasa tumetoshana na Aseka hapa. Sasa ile mtu anaitwa Kanoti akitembea hapa, wamama mfukuze. Sawa sawa.
Huyo mtu anaitwa Kanoti, unatoa nguo unasema tawe, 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 toa tu nguo, sawa sawa, kwa sababu mkitaka kupata maendeleo yale Aseka Miradi ameanzisha, hakuna mjumbe mwingine anaweza malizia ila Aseka Miradi mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye ana 10 years strategic plan. Kanoti anaelewa strategic plan ni nini? Yamanya kwenyene sikaribu. Sasa mmekubali hapa mtarudisha Aseka Miradi. Mimi nimekubaliana na Aseka Miradi kwa sababu alikuwa ameomba KMTC kwa national government. Tumekubaliana na Mheshimiwa Baraza, tutasikizana na Mheshimiwa Aseka Miradi anunue shamba, na sisi kama county government tutatafuta bajeti tumwekee ili tujenge KMTC ya Khwisero. Tumekubaliana? Wangapi wanakaribisha hiyo KMTC? Sasa Aseka, unaona vitu yako inaingiana tu. Sasa wewe utembee humu usiku na mchana ututafutie kura. Mwisho kabisa, unajua deputy huwezi ongea kushinda gavana. Si gavana ndiye atakuja kusema sera nini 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 nini. Mimi nataka tu kulima huyu kijana mwenzangu. Anakuja anadanganya wamama. Anawaambia at lunch time. Na wazee wako hapo wamesoma, wamama wako hapo wamesoma. Kama mmesoma Schedule 4 ya katiba ya Kenya, ina outline zote devolved functions za county government. Devolved function. Huyo jamaa sijui masomo ndio hana, amesomea tu vitu ya usarakasi, anaitwa Malala. Usarakasi ama nini? Kudanganya danganya watu. Anakuja anadanganya mama, mimi mkinichagua watoto lunch time nitakuwa nawanunulia chakula nikitumia county government kwa primary school na secondary school. Wacha nikuulize wewe mama mwenye umesoma, primary school ni function ya national government ama county government? Sasa hii kijana kama haelewi sheria peke yake, atarun namna gani county government? Sheria kitu kidogo haelewi. Kule Senate ni kulialia. Siku hizi mimi namuitanga malialia, sijui nini. Hakuna kitu anaweza fanya. Wale wanaume wanaweza kuweza hii kazi ni mimi, Fernandes Barasa na Aseka Miradi. Tunakubaliana? Nyinyi ni majirani, nikimalizia, majirani ya mzee anaitwa Raila Amolo Odinga. Hebu nione majeshi ya Raila Amolo Odinga hapa. Sasa niwaulize, Raila Amolo Odinga leo hii survey imeonyesha yuko 48%. Anakaribia bado 3 months aingie. Tulie, mama county anaingia, tulieni mama county, mama county karibu. Weka muziki kwanza, mama county ya settle. Umeona mama county, wacha atulie kidogo. Mumekaribisha mama county. Hebu nione kwa mikono ngapi amemaliza mama county. Sasa mama county, unajua sitaita gavana kwanza. Nitatulia kidogo niongeze speech kwa dakika 2. Mama county atulie for 2 minutes, alafu nimwalike. Atulie for 2 minutes ndio nimwalike, alafu ndio tulete gavana. Protocol. Sawa sawa. Vandu va Khwisero, nilikuwa nawaambia jirani wetu hapa Raila Amolo Odinga. Saa hii amefikia 48, anaelekea 49, akifika 50, 51 tumechukua hii kiti. Sawa sawa. Na mimi ni jirani wa ule jamaa anaitwa Samoei, William Samoei Ruto. Mlijua yale maneno alifanya in 2007? Alifanya nini? Aliua watu. Sasa Malala na Kanoti mkilete hapa muuaji, mimi mtoto wa pasta sitakubali. Sawa sawa? Watu wangapi wanasema Ruto tawe? Malala tawe! Kanoti tawe! Bas, Mimi siwezi tembea na damu ya muuaji, ndio kwa sababu mimi nilikataa Ruto. Alafu kule juu nina jirani yangu anaitwa Wabukusu, na kuna mzee mmoja kule, nyinyi hamjui watu wa Khwisero, alikuwa anaitwa Elisha Nameme. Elisha Nameme alikuwa prophet, akaprophesize ya kwamba obwami, Abaluhya nababukula obwami khurula khunyanja. Raundi hii imekuanga Wakikuyu, president ikitoka kwa Kikuyu inaenda kwa Mkalenjin, ikitoka kwa Mkalenjin inaenda kwa Mkikuyu. Raundi hii Raila Amolo Odinga is going to break those jinx, alete uongozi hapa Nyanza, hapa kwa Lake Victoria, na mimi na Aseka na Oparanya, Eugene Wamalwa na Barasa tutaenda 2027 kuchukua uongozi hapa, tulete Western. Tunakubaliana? Hiyo ndio siasa.